Ndugu wananchi, uhuru wa kutoa maoni umezidi kubanwa kwa watu mbalimbali kukamatwa wanapotoa maoni yao ambayo ni tofauti. Kuna kitu kipya sasa kinaitwa doria mitandaoni. Lakini pia hali ya maisha ya wananchi inazidi kuwa ngumu kila siku. Watanzania walio wengi wanahangaika kupata hata mlo mmoja. Vijana hawana ajira, gharama kubwa za matibabu zinatesa familia kila kona ya nchi, mijini na vijijini. Watu wanakufa kwa kukosa madawa mahospitalini. Sasa imefika mahali ni lazima kila mtu kwa nafasi yake tuyazungumze haya mambo. Hii ni nchi yetu sote, sisi wote ni Watanzania. Sio jukumu la Chadema au wanasiasa peke yake. Nchi hii ikiharibika zaidi, hasara ni kwa Watanzania wote na vizazi vyetu. Sasa tusikubali vizazi vya huko mbele vije kushangaa hii nchi ilikuwa na watu wa aina gani. Tusiposimama kwenye zamu yetu na kulitetea na kulipigania taifa hili likae kwenye mstari, basi watoto na wajukuu zetu watakuja kuyakojolea makaburi yetu mkojo kwa kutulaani, ikiwa tutaacha nchi hii iharibiwe, nchi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ikiwa na neema zote kuanzia rasilimali, mali asili mpaka hata hali ya hewa ni nzuri Tanzania. Hatustahili kusamehewa kamwe kama tutafanya dhambi ya kuacha nchi hii iharibike kwa kuwa tu tulitakiwa tuzungumze na hatukuzungumza. Nichukue fursa hii kutambua kwa kazi kubwa ya Bishop Josephat Gwajima na Balozi Humphrey Polepole kwa ujasiri wamefanya kazi njema sana hivi karibuni inayostahili kutambuliwa. Hata kama kuna records za kauli na matendo yao ya huko nyuma ambavyo hatukubaliani navyo. Mzee wa V8. Hatukubaliani na vitu vyao vya huko nyuma, hatukubaliani na walivyoshiriki kupola chaguzi za huko nyuma, lakini hey, wametubu, wanatoka, wanazungumza kwa niaba ya nchi. Wanayozungumza ndiyo yale yana maslahi kwa wananchi, basi tunawasamehe kwa sasa ili tuunganishe sauti hizi za Watanzania wote katika kuhakikisha nchi inakaa sawa. Na ni wajibu sasa wa watu wengine zaidi kutoka tuzungumze mustakabali mwema wa nchi yetu. Hii nchi kwa bahati ina wazee wa kutosha sana, statesmen. Tuna statesmen wa kutosha, wakiwemo viongozi wa staafu kwa nafasi mbalimbali. Tuna viongozi wa ustaafu kwa nafasi ya urais, kina Mzee Kikwete, waziri mkuu kina Mzee Pinda, Warioba anajitahidi lakini yuko peke yake. Kina Pinda watoke sasa wazungumze kuhusu mustakabali wa nchi. Tuna majaji wakuu wastaafu, tuna majaji wastaafu, maspika wa bunge kina Mama Makinda, Pius Msekwa, na hata majenerali wastaafu, mabalozi wastaafu, wafanyabiashara waliokuwepo, wafanyakazi, vijana, wanawake, wazee, wake kwa waume. Tuisaidie nchi hii kwa kutoka na kuzungumza ili kuhakikisha haki inapatikana kwa watu wote, kwani haki ndio msingi wa amani. Huwezi kusema amani, amani, amani wakati haki inakanyagwa na watu tuko kimya. Tutoke sasa wote tuzungumze kwa faida ya taifa letu. Haki ndio msingi wa amani. Ndugu wa Tanzania, ni wazi kuwa tume ya uchaguzi imeshapiga kipenga na mchakato wa uchaguzi umeshaanza. Wengine sasa hivi watiania wao wa urais wameshachukua fomu na wanazunguka mikoani kuomba udhamini. Msimamo wetu kama Chadema umejengwa juu ya matakwa ya wananchi na wadau wengine wengi kwamba bila kufanyika mabadiliko ya sheria za uchaguzi, basi mchakato mzima pamoja na uchaguzi wenyewe Unakuwa ni batili na hauna uhalali, kwa sababu wananchi wanahitaji mabadiliko ya sheria zinazosimamia uchaguzi ili wananchi hawa wapate viongozi kwa haki, ili watu waongozwe sasa na viongozi waliowachagua wenyewe kidemokrasia, sio kuwa impose viongozi kwa wananchi. Hii wananchi wamekataa, na ndio maana tunasema, watu wanasema hii no reform Chadema. No reform haikuanza na Chadema basically. No reform wameanza wananchi chaguzi kadhaa zilizopita kwa kuanza kukataa kwenda kupiga kura, kuto kujitokeza kwenye vituo vya kura. Wananchi walikata tamaa, wakaanza no reform kwa vitendo, kwa kutoshiriki kupiga kura, namba zikawa zinashuka. Ni wakati sasa tuende kwenye chaguzi za haki zilizonyooka, wananchi waongozwe na watu waliowachagua, watu wanaowapenda, nchi itulie, tuanze kuendelea kufanya kazi, tujenge nchi yetu wote kama Watanzania. Wanachadema wa kanda ya Nyasa na nchi nzima tunasimama na wananchi na msimamo wa no reforms, no election, kwa sababu tunakataa kwa nguvu kabisa sheria za hovyo za uchaguzi zinazoleta kadhia kwa wagombea na wapiga kura, na tunadai mabadiliko ya sheria hizi. Mimi mpaka hapa kuna watu wananitumia clip zangu nikiwa bungeni, messages, tunawamisi, mlikuwa na swaga zenu bungeni, haitatoka. Tunataka uchaguzi ambao mgombea wote umeshinda, unatangazwa, umeshinda unatangazwa, umeshindwa unaenda nyumbani kumkumbatia mke wako na familia wa kufariji na vitu kama hivyo. Tumesema hii haiwezekani. Tunataka sasa chaguzi za kistaarabu angalau.